Familia moja katika kijiji cha Mundebu eneo la Nambale kaunti ya Busia inalilia haki kufuatia kifo cha jamaa wao anayedaiwa kupigwa risasi na maafisa wa polisi huko Kibwezi kaunti ya Makueni wakati wa maandamano dhidi ya serikali Jumanne iliyopita. Dennis Lubanga mwenye umri wa miaka 36 anadaiwa kupigwa risasi wakati alipokuwa njiani kurejea nyumbani kutoka kazini. Na kama anavyoripoti John Kahiro, familia hiyo sasa pia inaomba msaada wa kifedha kugharamia mazishi ya mwenda zake.
Ni kijiji cha Mundebu eneo la Nambale kaunti ya Busia. Hali ya huzuni imetanda miongoni mwa jamaa wa familia ya Dennis Lubanga ambao wangali wanakadiria kifo cha mmoja wao. Lubanga, baba wa watoto watano, anadaiwa kupigwa risasi na maafisa wa polisi wakati wa maandamano ya Jumanne wiki hii katika eneo la Kibwezi kaunti ya Makueni. Mamake marehemu Emily Lubanga akiwa amefadhaika na kukata tamaa, anasema marehemu hakuwa miongoni mwa waandamanaji bali alikuwa akitoka kazini. Anasimulia kuhusu simu ya huzuni aliyopokea Jumanne jioni kumfahamisha kuhusu kifo cha mwanawe.
Sasa niliporejea saa 11:30 nikapata mzee amesimama pale kwa mwembe na simu, anazungumza kwa simu, anaandika chini namba za simu. Sasa akaniambia tumepatwa na msiba, Dennis hayuko.
Baada ya kumpoteza mlezi wa pekee, familia sasa imejipata katika hali ngumu na inaomba usaidizi wa kifedha kushughulikia mazishi ya marehemu.
Nahitaji msaada kutoka kwa serikali wanisaidie, sababu hata sijui vile atafika hapa kwao nyumbani hapa.
Kuna watoto huyo kijana mwenyewe amewacha watoto katika hili boma ambalo hata watoto pia wanataka usaidizi. Watoto wenyewe pia hali ya kibarua tu, unajua ukitoka nje kwenda kutafuta kazi, unatoka na unawacha jamii yako nyuma. Sasa kijana alikuwa ameenda kujitafutia, lakini katika hali hiyo amepoteza maisha yake.
Aidha, familia hiyo pia imetaka hatua za haraka kuchukuliwa dhidi ya waliomuua Lubanga.
Yule askari ambaye alishoot, askari alipomshoot na akatoroka na ile bunduki, hata ile sasa ambaye ilimshoot waliiokota wakawa wako nayo mpaka saizi.
John Kahiro, Dira ya Magwiji.